Kanisa la Namirembe limefungua tena tangu agizo la kusalia nyumbani kwa siku 62 kutangazwa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021. Kwa ujumbe wake, Mchungaji Jonathan Kasauli Salongo, umoja wa ushirikiano ulisheheni huku akiwahimiza waumini kumtegemea Mungu nyakati hizi ngumu za COVID-19.
Mwewa amabanga, temusindikagana. Era edda ekyo abantu kye baakolanga, bw'omanya nti oli mulwadde, nzijukira Abaganda baalinanga empisa nga bagamba nti bw'oba olwadde measles tosala mu station, you don't cross a what? Kitegeeza kusigala waki? Waka. These are the things. Nga mwegulira ebbanga, tutambule ng'abalina amagezi. I want to assure you, it is not in the churches where people will catch COVID. Abantu batidde ekkanisa okusinga ebirala. Mwana nga batidde, era eri abaana bo n'agamba nze sigenda mu kkanisa eyo kati. Naye ng'enkya ajja kugenda mu Owino.
Huku hayo yakiendelea, misa ya maombi ilifanywa katika makazi ya askofu wa kanisa la Church of Uganda, Kazimba Mugalu, ambaye alitoa ujumbe wa umoja na kuwashauri waumini kupata chanjo la COVID-19.
I request that we continue using our tools as well, like online and media ministry, where possible, to reach out to the children, youth, and others who may still worship at home. We invite the people to go for vaccination as one way of fighting COVID-19 pandemic.
Mgeni wa leo alikuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Mukono Aaron Mushengyezi, ambaye alisema kwamba watoto wa viongozi wa kidini pia wamepata wakati mgumu kutokana na janga la COVID-19.
Especially during this pandemic, we have identified a very big need, and that is the challenge that the children of our clergy face when they are studying at UCU. Many of them have not been able to pay their tuition because churches are locked, and so their parents are unable to support their children's studies. So part of the collection we are going to be receiving from UCU Sunday, we are dedicating a portion of it and we are putting it in a bag to give tuition support to the children of our clergy. And so we ask you to give generously so that we can have enough to assist the children of the clergy. We may not be able to give everything, but at least we can make a contribution.
Waumini walishindwa kuficha furaha baada ya kupewa ruhusa ya kurejea maombi ya ana kwa ana baada ya miezi kadhaa ya kusalia nyumbani.
So happy that churches were opened and today it's our first time to congregate, all of us. I'm just happy to see faces of people turning up.
The physical interference with our fellow people or fellow believers, and also at the house of the Lord. When you're in, there's a way you feel spiritually.
Excited about the opening of the churches. Service has been really very nice. It has been lively. People have come in big numbers according to the government directive.
But there's something to add when you congregate as many people. Yes, you share different ideas. There's the way they empower each other.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.